Shabani, Shabani njoo rafiki yangu. Nini tena? Walikuja hapa kama kuwakaribisha, waliniomba eneo kwamba wanataka wajenge chumba kimoja kwa ajili ya chama, na mimi kama mwanachama wenzangu nikawakubalia.
Lile ni eneo linalojitegemea, hawajawahi kutoa eneo kama hisani kuipa Chama cha Mapinduzi.
Na anapita mtaani anajitamba kabisa, yeye anajiita Putin. Ina maana alisambaratisha familia yangu mimi kiuchawi. Na ni kweli ukipita mtaa mzima ukiulizia ana sifa hizo za uchawi na anaongea kwa mdomo wake.
Yaani huyo aliwekwa katika hili tawi sio kama mwenyekiti, aliwekwa kwamba huyu ni mshirikina aje apambane na mimi.
Pale sasa panaleta mauaji. Mimi na katibu wangu tutauawa eti kwa sababu ya kukitetea Chama cha Mapinduzi. Wamejaribu kila hila mpaka kwa uchawi, Mungu bado hajawasaidia. Mama gwiji yule.
Ni mgogoro wa mipaka ambao umepelekea mvutano kati ya familia ya Abdalla Bomba na Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Majimaji hapa Mabibo jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo. Mgogoro ambao umepelekea kuwepo kwa mivutano hadi kutishiana kuuana. Na nimefika hapa baada ya tukio la leo mapema asubuhi kutokea mtafaruku ama mvutano baina ya pande hizi mbili. Kwa upande wa familia ya Abdalla Bomba ulihitaji kuendeleza eneo lao kwa kufanya ujenzi wa kuongeza vyumba katika nyumba ambayo wamekuwa wakiishi, lakini upande wa Chama cha Mapinduzi ulizuia ujenzi huo kutokana na kwamba ulidaiwa uligusa mpaka eneo ambalo linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Mgogoro huu umekuwa na sintofahamu za mara kwa mara na kupelekea familia hiyo kumtuhumu mwenyekiti wa tawi la Majimaji hapa Mabibo kuhusika kuididimiza familia hiyo kwa kutumia uchawi na namna nyingine ili kuhakikisha inadhulumu ardhi ya familia hiyo ambayo wamekuwa wakiitumia muda mrefu.
Walikuja hapa kama kuwakaribisha, waliniomba eneo kwamba wanataka wajenge chumba kimoja kwa ajili ya chama, na mimi kama mwanachama wenzangu nikawakubalia, jengeni mbele ya eneo langu, hamna shida. Tumeenda tumeishi vizuri. Ilivyokuja wakati wa uramisishaji, nilipewa barua wanataka kupima eneo langu. Barua nilipewa mimi, sio wao, nilipewa mimi mwenye eneo, nataka kupima eneo langu. Unaona? Nataka kupima eneo langu, ndo hapo wakaanza kuniambia huku huwezi kupima, huku sio kwako. Nikamwambia sio kwangu kwa nini? Na kote ni eneo langu. Na mimi ndo nimewakaribisha hapa. Haiwezekani. Mpaka dakika hii eneo langu bado halijapimwa ule urasimishaji. Ndio tukaanza matatizo hapa. Mwenyekiti wa tawi Isa Changile, yani huyo aliwekwa katika hili tawi sio kama mwenyekiti, aliwekwa kwamba huyu ni mshirikina aje apambane na mimi mama mjane, tena mimi mjane. Kisheria nilikuwa nimepita kwa sababu sina hela wakili, wao wako juu kwa sababu wao ni serikali, wao ni chama, ndio wakaamuliwa hukumu kwamba wao ndio wamechukua eneo. Sawa, wanangu wakaniweka chini wakasema hapana mama, wacha kuhangaika nao wao, watakusumbua bure na sisi hatuna hela. Mnadi ilipofikia hapo wanapodai wachukue, sisi tubaki na huku kwetu. Kakubaliana na wanangu, tukawa nimemaliza. Sasa huku kwangu sasa mwenyewe nafanya marekebisho, naongeza kwangu huku kulikobakia. Leo anakuja juu, nimeenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na nimemwambia, akaniambia mama, kosa lako ni kidogo tu, ni kibali. Nikamwambia haina shida, kama kibali niandikie karatasi niende nikachukue kibali, kama hapa kwako, kama wapi kinachopatikana kibali. Akaja mwenyekiti wa tawi ambaye ni huyu huyu Isa Changile, ndo amenipania vibaya. Anakuja anasema wewe kwanza sikujui, wewe kama nani, wewe sikujui. Mpaka mwenyekiti akamwambia wewe umjui huyu mama, huyu mama si ndio mwenye ile eneo? Akamwambia sio huyu alifungua kesi. Kesi ya mahakamani imeshakwisha, hatutaki habari ya kesi. Tunataka kwa sasa hivi pale mwenyewe naye ajenge eneo. Nyinyi mmejenga, yeye kwake mbona hajajenga? Naye kwake anataka ajenge. Ndio Isa Changile akaja juu. Kwa hiyo alivyokuja juu pale tulikuwa serikali ya mtaa, mwenyekiti nani Kilema naye akaanza kuja juu, akaanza kusema basi kama ni hivyo nasimamisha ujenzi. Andikeni barua pale haraka ya kusimamisha. Barua kabla hata barua sijapewa, barua sijapata. Leo hii niko kwenye eneo langu la site, wamekuja na sungusungu kama 18. Wamefika hapa naanza kuwatia pingu fundi wangu. Hapo ndio ilikawa sekeseke, alikawa uvugu nani mgogoro, ikawa mimi sikubali na wanangu hatukubali. Kwa nini kama ni hivyo? Nikamwambia kwamba nifungieni pingu mimi mwenye eneo, sio fundi. Fundi anakosa gani? Yule amekuja kujenga na simenti nimekoroga, iko pale kwa ushahidi, mchanga nimekoroga, simenti nimekoroga. Yani nina hasara mara mbili.
Ina maana hapa ameshakuja mpaka mkuu wa wilaya, Mimi mwenyewe nishafungwa miezi 6 kifungo cha nje. Kama nisingeenda kwa RPC Ramadhani Kingai, ina maana nilikuwa naenda zangu jela kwa sababu nilikuwa nishatengenezea robbery kwa kesi ya kumpiga katibu. Kama nisingeenda kwa RPC, maana nilienda na familia yangu yote. Ndio ukao tetezi wangu mimi. Leo hii mpaka hivi ninavyoishi, hebu shusha kamera chini uone. Umeona hivi ninavyoishi? Wote yani mazingira ya kiuchawi yote. Ndio huyu mzee anaitwa Isa Chengile, wameharibu miguu yangu. Anabidi kugundua kwamba huyu ndio mtetezi kwa mama yake. Huyu ndio komando na ndio analia na mimi kila siku. Na huyu mzee tayari ashatoa mpaka kauli anataka kuniua. Bi mkubwa wangu alishaenda mpaka polisi, kakutana na mkuu wa kituo pale Mlati. Wakaja watu wa CCM wote, sio katibu kata, sio nani, sio nani, ikawa complain pale. Mama wakamuomba, bwana mama usifungue kesi. Mimi sikulizika na swala ile kwa sababu nilimheshimu mamangu, ikabidi tukubaliane na swala tuondoke. Tukaambia bado tusifike tena. Yule mzee akapewa onyo. Lakini bado utaratibu wake unaendelea ndio huo. Na ndio hata leo alipokuja hapa wakati sisi tumeitwa na mwenyekiti. Jifikiria kama mwenyekiti ametuita twende ofisini. Na wao waje ofisini, lakini wao wamekuja hapa kwanza, wamekuja kuleta fujo, alafu ndio wamekuja ofisini. Tunafika ofisini kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Lengo lake atupatanishe, tujue hiki na hiki, kila mmoja aendelee na utaratibu wake. Bwana kama nyinyi mmeshakubali kesi ishe, na maana mnaendelea na utaratibu na kipande chenu sawa. Lakini yeye sasa akakataa, anamdai kakaangu mimi ndio mwenye makubaliano naye.
Hali halisi pale sio kwa kina Bomba. Chama cha Mapinduzi eneo lile ni lake. Wakati wanatengeneza barabara ya kutoka Ruhanga, kutoka hapa Mabibo kwenda Ruhanga, ilipita Katapila pa Lamani, nyumba zikabomolewa. Katika kubomolewa nyumba kulikuwa na mwananchi mmoja, yeye alikuwa ni mwanachama wa CCM mzuri sana. Vyumba vitatu vilikatwa, vikabaki vyumba vitatu. Kitendo kile yule mtu hakulizika nacho. Unaona? Aliamua kwenda Magomeni kumwona katibu wa wilaya wakati ule mzee Mkali, kwenda kukabidhi eneo lililobaki lile, kwamba bwana kule imepita barabara, imekata vyumba vitatu. Sasa mimi vyumba vitatu vile mimi havitanisaidia. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mwanachama, eneo lile nalikabidhi chama, ifanye shughuli za chama. Ndio chanzo cha eneo lile. Na lile tawi wanachama walitaka kugawanyika. Wengine walitaka wakajiunge Mtambani na wengine walitaka wakajiunge Mzambalauni kwa kuogopa vita vya pale. Kwa sababu wale watoto ni wakorofi. Yule mwingine unayemkuta na kidonda yule ni matatizo ya polisi yale, sio kidonda cha Mungu kile, kwa ukorofi wake.
Anasema umemloga.
Nakwambia hivi, ushahidi upo. Sasa mimi unaniona hapa, wakati naingia pale naambiwa wewe paka tu hapa, huwezi hapa. Tawi lile lilikufa, mimi ndo nimelifufua lile tawi lile. Katibu kata huyu hapa huyu. Huyu ndo katibu kata. Lile tawi lilikufa, mimi ndo nimelifufua lile kata. Nikasema kama kwa mapanga, kama kwa uchawi, mimi niko tayari. Kwanza niko tayari kufa. Umri wangu mkubwa sana. Na kweli walichokuambia, wamejaribu kila hila mpaka kwa uchawi, Mungu bado hajawasaidia. Mama gwiji yule pale pote pale wanamuogopa. Uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa, kama wanalisikiliza hili swala, naomba waingilie kati juu ya jambo hili, kwa sababu pale sasa panaleta mauaji. Mimi na katibu wangu tutauawa eti kwa sababu ya kukitetea Chama cha Mapinduzi. Tunatishiwa kuuawa ati kwa sababu tunakitetea chama. Nyinyi mnajitia kimbelembele sana. Hawa wakubwa wenu wako wapi? Wewe na katibu wako ndio mnajitia kimbelembele. Wiki haishi au mwaka hauishi. Kauli ilitamkwa mbele ya mwenyekiti wa ulinzi na usalama na wajumbe wa serikali za mtaa. Hii tendo liliniumiza roho yangu sana. Na kweli nilienda kutoa ripoti polisi. RB ni hii hapa. RB ni hii hapa. Hivi tuliporudi nikarudisha lile nani RB polisi, nikatoa photocopy hii hapa. Nafika nyumbani nilikuwa natoa maelezo haya, nilikuwa naandika maelezo haya, unaona? Wewe mwandishi ukawa umenipigia simu. Ukaniambia mimi nakuhitaji. Nikaacha kuandika haya maelezo nije nikusikilize wewe.
Mgogoro unaohusiana swala zima la eneo lililokuwa eneo la hawa akina Bwana Bomba na eneo la Chama cha Mapinduzi ni maeneo mawili mawili tofauti. Eneo la Chama cha Mapinduzi ni eneo lingine na eneo la familia ya Bomba ni eneo lingine, au Mama Mato kwa jina lingine. Kimsingi ilifikia wakati wakaenda mahakamani. Walienda mahakamani kwa maana baada ya mizozo walioianzisha familia ya Bomba, Na Mama Mato kwa ujumla, ikapelekea Chama cha Mapinduzi kwenda mahakamani, tawi la Majimaji CCM. Walipoenda mahakamani, kesi imekwenda takribani kama sio mwaka na chochote. Kesi ina muda mrefu zaidi ya miaka 6, lakini ilivyokuja kustawi hapa katikati mwaka jana ikawa ndio imepamba moto, ikawa imepelekwa kwa haraka sana. Lakini bahati njema kesi Chama cha Mapinduzi ikawa wameshinda, na hatimaye nakala ya hukumu wamekabidhiwa viongozi wa tawi la Majimaji. Sasa kwa sasa umekuta kuna sintofahamu kama ulivyosema. Sintofahamu ile wameisababisha familia ya Bomba na Mama Mato kwa ujumla. Wameisababisha kwa sababu gani? Wameanzisha zoezi la ujenzi, lakini katika eneo linalojengwa Chama cha Mapinduzi kimeona kimeingiliwa katika eneo lake, wakatoa taarifa serikali za mitaa, na mimi na timu yangu kama mwenyekiti tukaenda tukauliza Chama cha Mapinduzi, wakaonesha eneo lao la mpaka kwamba mnazi ndio mpaka wa eneo kati ya wao familia ya Bomba na Chama cha Mapinduzi. Kabla ya leo, jana ndo walianzisha huo ujenzi. Nilifika mimi kama mwenyekiti na mjumbe wangu wa serikali ya mtaa baada ya kupokea malalamiko kutoka kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Majimaji CCM kwamba wamevamia katika ujenzi wao, wamezidisha eneo la Chama cha Mapinduzi. Nilipofika nikawauliza, ujenzi huu mnaojenga mna kibali chochote? Hapana. Lakini mnalalamikiwa miengea eneo ambalo sio la kwenu. Kwa hiyo simamisheni ujenzi ili tutafute mwafaka wa jambo hili, kwamba nyinyi mipaka yenu ikoje na hao mipaka yao ikoje, ili amani iendelee kutawala, lakini pia mfuatilie kibali. Sasa jana nimewaelekeza hilo, ina maana kwa ukaidi wao leo walivyoamka wakawa wanaendelea na ujenzi. Nilipopokea taarifa nikasema, sasa kumbe hawa wanataka mambo mengine. Nikamwelekeza kamanda wa polisi jamii, nenda eneo husika, nenda eneo husika, ukiwakuta wale ambao wanajenga, na mimi niliwapa taarifa, kamata wote niwekee pale Urafiki, kwa sababu wamevunja utaratibu na wamekaidi agizo langu nililolitoa.
Na taarifa mwenyekiti za kusema kwamba lile eneo lote ni la kwao na huko nyuma historia yake waliwahi kuwapa sehemu ya eneo lao CCM ili wajenge ofisi, wakati huo pia yule mama akiwa ni mwanachama na hata sasa hivi pia ni mwanachama, kwa alifanya kama hisani kwamba Chama cha Mapinduzi kiendelee pale kuweka ofisi yake na vitu vingine. Hii ina ukweli gani?
Hiyo haina ukweli, haina ukweli kwa sababu kihistoria hata wazee wa eneo lile ambao wapo tangu miaka hiyo ya nyuma, ukitaka kuwaleta wakizungumza ukiuhalisia, hilo jambo halipo. Hakuna hisani katika hilo. Kimsingi ni kwamba lile eneo la Chama cha Mapinduzi na eneo lingine la familia ya Bomba na Mama Mato, lakini kimsingi ni kwamba lile ni eneo linalojitegemea. Hawajawahi kutoa eneo kama hisani kuipa Chama cha Mapinduzi. Hamna kesi ambayo ilifanyika na wao walishinda. Hakuna hiyo kesi. Kesi hii imechukua muda mrefu kama ulivyosema, takribani hata miaka 6 ya nyuma imepita, lakini imepamba moto mwaka huu uliopita 2024 mpaka ile ikawa sasa imefikia tamati na kupatikana hukumu. Kwa maana lile ni eneo la Chama cha Mapinduzi halali kabisa, na hukumu ilitoka na hakuna kesi imeshinda familia ya Bakari Bomba na Mama Mato. Hiyo sio kweli, hiyo ni maneno tu ambayo wanaongea kwa kujinasibu, lakini kiuhalisia hakuna hiko kitu.
Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni ripoti ya Wasafi Media kutokea hapa jijini Dar es Salaam.